Bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina mtihani mzito sana kuhusiana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kutupia lawama chama hicho kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Hasa kwa upande wake mwanasiasa Godbless Lema katika mjadala huo amenukuliwa akisema kuna upumbavu mwingi na hujuma nyingi sana zinaendelea juu ya uongozi na utawala wa Mheshimiwa Lissu. Ninafikiri upumbavu huu unapaswa kusemwa na kukemewa hadharani, ikiwa ni lazima itabidi niongee mambo ambayo hayakupaswa kusema ili kila mtu ajue mwanzo wa dhamira zinayokuwa na hasara sasa. Mtumiaji mwingine wa mtandao wa X, Magiri Kinyagi, ameandika kusema hata mimi naunga mkono Chadema kwenye uchaguzi, lakini siungi mkono mwenyekiti wa sasa Tundu Lissu kuitwa bosi wao. Chiba Kasongo na majina ya kijinga wanaomuita wanafidhishana sana. Mwingine mtumiaji mwingine wa X anayejitambulisha kama Sativa ameandika kusema G55 ameamua kuja hadharani kupinga azimio la halali la chama cha Chadema cha No Reform No Election. Wanapanga kuita vyombo vya habari tarehe 3 mwezi wa 4 2025 kuonyesha dunia kuwa hili swala No Reform No Election haliungwi mkono na wanachama, ni mpango wa mwenyekiti yeye kama yeye. Kumbuka mwenyekiti Tundu Lissu alibeba issue ya No Reform No Election kutoka kwa uongozi uliopita. Leo kinaibuka kikundi kidogo cha watu wenye njaa na tamaa za madaraka kutaka kuonyesha hili swala haliungwi mkono na wanachadema wote na ni jambo la Lissu peke yake. Hawa kikundi kidogo cha G55 kilichopo ndani ya Chadema kuwa na mpango wa kutaka kufifisha juhudi hizi, huu ni usaliti. Katiba ya chama inaeleza vizuri kuhusu usaliti. Life of Mshaba amezungumzia pia wingi wa wanawake wenye ushawishi ndani ya Chadema kuwekwa mstari wa mbele kwenye kupinga vuguvugu ya No Reform, akitahadharisha chama kuwa nao makini, kwani ndiyo chanzo cha mgogoro utakaofukuta ndani ya Chadema baadaye. Naye mwenyekiti wa vijana Bavicha akionekana kuunga mkono azimio la No Reform No Election ameandika, nitampinga mchungaji na kondoo wa ndugu watakaotawanyika. Ni muhimu tukabaini nani atatumwa na nani ili tujue nani wa kushughulika naye ili kulinda chama hiki. Kazi hii tutaifanya kwa wivu mkubwa sana. Bahati nzuri No Reform No Election imebeba na imebamba kitaa. Watanzania wameikubali suni. Mwingine asema ambaye ni Chacha Heche, mwanachama mwingine wa Chadema, ameeleza kuwa No Reform No Election ni azimio la mkutano mkuu, sasa ni azimio la wananchi wenye takwimu mbaya sana za kiuchaguzi, watu kuuawa, vilema, kesi, uenguaji, wakimbizi wa kisiasa, watu kupoteza. Kupinga No Reform ni kupigia chapuo yanayofanywa na CCM, tuulize wananchi waseme. Kando yake pia wapo mamia ya wanasiasa wanaopigia chapuo vuguvugu la No Reform No Election wakijitanabaisha wazi kuwa watiania kwenye nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu ujao, ambao wameeleza msimamo wao wa kufika Dar es Salaam hii leo kwa ajili ya kikao kinachoitishwa na chama cha Chadema, wakieleza wazi msimamo wao mtandaoni kuwa kwa hali ilivyo sasa ya kisiasa, mifumo ya kichaguzi, sheria na kile kinachokiita upendeleo wa dola, wameeleza ni ngumu kwa yeyote ndani ya kundi la G55 na nje yake kuweza kushinda, iwe udiwani, ubunge ama urais kupitia Chadema. Wakati baadhi ya wanachama hao wakiutaka uongozi wa juu wa Chadema kuwajibika, wote wanapingana na maazimio ya chama ikiwemo kujiuzuru nafasi zao mbalimbali kutokana na kukosa imani na uongozi wa chama taifa. Swali ni kubwa leo ikiwa yatakayojiri kwenye kikao cha watiania za ubunge na uongozi mkutano mkuu wa chama yataweza kubadilisha upepo ama yatakoleza moto na mpasuko ndani ya Chadema, swala ambalo wengine wanalitaja kama kipimo cha ukakamavu kwa Lissu na jopo lake jipya linaloingia kufipa Januari 29, 2025, wakiongoza chama hicho kwenye kutajwa chama chenye mafanikio zaidi kwa vyama vya upinzani nchini Tanzania. Kwa hicho ndicho ambacho kimeonekana pia kuendelea, kila mmoja akiendelea kutupia lawama zaidi kwa namna ambavyo anatamani kuweza kuona uchaguzi pia unaweza kufanyika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.